Maana yake mtu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu amebeba ajenda ya baraka. Kanisa ni jumba la baraka. Kanisa ni jumba la mashangilio. Kanisa ni jumba la mafanikio. Kanisa ni nyumba ya uponyaji. Kanisa ni nyumba ya shangwe. Kanisa ni nyumba ya uzima. Kanisa ni nyumba ya ulinzi wa kiungu. Hakuna pepo wala mchawi wala mganga atakayenyosha mkono wake juu yako. Kwa njia moja watakutokea, kwa njia saba watatawanyika. Haleluya! Hawajaelewa hawa. Nasema kanisa ni mahali pa baraka, ni nyumba ya mafanikio, ni nyumba ya furaha yako, ni nyumba ya uzima wako, ni nyumba ya ulinzi wako. Mahali hapa panabeba uponyaji wako, panabeba shangwe yako, panabeba furaha yako, panabeba ushujaa na uzao na uhodari wa uzao wako. Haleluya! Umepata ajira yako, ulikuwa hauna ajira, njoo madhabahuni iweke wakfu ajira yako. Umemwomba Bwana akupe mtaji, umepata mtaji, njoo na mtaji wako hapa tukuweke wakfu kwenye biashara yako. Umepata shamba, umepata mgodi, unahitaji kwa mchimbaji, njoo hapa tukuweke wakfu kwenye shamba lako, ili mapepo na majini maeneo yako ya kazi walikuwa wanatamia wasikae tena. Niliwahi kuwa na kampuni la uvuvi. Nilipokuwa na kampuni la uvuvi, nikaenda kuchukua vijana, alafu wote walikuwa ni wachawi. Hapo naambia mzee, unajua jirani yako huyu kwenye ile minani ile vile vitako vya mipaka yetu, kwenye vitako vyake mle ameweka madawa na nyavu yake kaifukizia ugumba kipepo. Mzee, twenda asifanye hivyo. Nikamwambia, mimi naambia mimi nina Yesu. Ninaye Yesu atendaye miujiza. Sasa wanashangaa kazi inaenda, hatuna miungu. Ila nafanya maombi kila siku, nafanya ibada nao kila siku. Wameokoka hawajaokoka, sio wako chini ya kampuni langu. Kwa nawaelekeza Mungu ndiye naye. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naongoza sala ya toba, wengine wanaokoka humo humo. Hawajawahi kwenda kanisani, wako kwenye kambi, wanaokokea huko huko, wanamwona Yesu huko huko.